Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo kutupa nafasi hii kuweza kuingia katika nyumba yake. Ni wengi wametamani wakaweze kufika siku ya leo, lakini wajawezeshwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ambao Mungu ametuwezesha tukaweze kufika siku ya leo, tunashukurani na tunasema asante. Last Sunday I was not here. I went to Mombasa to visit my daughter and she was unwell. That's why I was not here on Sunday. Nikapata ya kwamba hawezeshi, lakini tunafurahia kwa baraka ambazo Mungu ameweza kunipa mjukuu. I am proud of that. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sikukuwa hapa Sunday. Na mnapoangalia kwa madhabahu hatuna mchungaji siku ya leo na familia yake. Alikuwa akihudumu kule Athi River, na siku ya leo walimwomba ya kwamba waende waombe na yeye, wakimwambia asante kwa kazi nzuri alifanya wakati walikuwa huko. Kwa hivyo senior pastor is not with us kwa sababu ya hiyo shughuli, but tuko na mtoto wake mmoja Ham ambaye tumebaki na yeye mahali hapa. Tuendelee. Amen. Our today's topic is perseverance, uvumilivu, and our main theme is Christian discipline. The topic is under Christian discipline. Bwana asifiwe. Na vile tumeweza kusomewa, tunapata ya kwamba the author of this book is James himself, and James was a brother to Jesus and he was a leader in Jerusalem church. Bwana asifiwe. Ya kwamba alikuwa kiongozi kule Yerusalemu kanisani. Tunapata ya kwamba ni kitabu ambacho kiliweza kuandikwa mwaka wa 49 baada ya kifo cha Yesu Kristo. Amen. Na lengo la kuandika kitabu hii ama ujumbe huu ni kwamba to expose hypocritical practices and to teach right Christians and behavior. Ya kwamba ni kufichua mafundisho ambayo yalikuwa yanafundishwa kando na mafundisho ambayo ilistahili ifundishwe, na kufundisha mafundisho ambayo ilikuwa inastahili. Bwana asifiwe. Na tunapata kifungu cha maana ambacho we call it key verse. It comes from James 2:18, which says, some people have faith, others have good deeds. But I say, how can you show me your faith if you don't have good deeds? I will show you my faith by my good deeds. Bwana asifiwe. Ni kwamba kifungu ambacho kilikuwa kina zingatia kusema ya kwamba ni unaweza aje kukuwa na imani na imani ambayo haina matendo, na yeye atatufundisha jinsi imani na matendo inaenda pamoja. Meaning those days kuna watu walikuwa wameshikilia imani, lakini imani yao ilikuwa bure, haikukuwa inaambatana na matendo yao. Bwana asifiwe. So James was encouraging people of Jerusalem ya kwamba when we read from verse 2 to 4, which says, whenever you face trials of many kinds, consider it pure joy. Amen. Ya kwamba mapito ambayo unapitia ihesabu kuwa ya furaha katika maisha yako, kwa sababu hayo majaribio yanaleta uvumilivu.
Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Amen. Tunaposoma verse 4 inasema ya kwamba then let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Bwana asifiwe. Ya kwamba baada ya kuteseka na ukaweza kukuwa mvumilivu, kuvumilia ambapo umevumilia kutakufanya kukuwa mkomavu. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali ambayo umepitia itakufanya kukuwa mkomavu. Hakuna hali yeyote itakuja na ikaweze kukutingiza, maana yale ambayo umepitia yamekufanya kukuwa mkomavu. Amen. Yamekufanya kukuwa na nguvu, na katika hiyo hali hakuna lolote ambalo utaona ya kwamba unakosa, kwa sababu uko ndani ya Yesu, umekuwa mkomavu katika hali ambayo umeweza kupitia. Kwa hivyo mambo yote unaona ya kwamba ni sawa. Amen. So today na mimi nataka niwatie moyo ya kwamba kuna watu kama hao ambao walistahimili mapito yao, ambapo walikuwa wanafundisha neno la Mungu, and Paul and Silas. Bwana asifiwe. When we read Acts 16:25 to 30, tutapata ya kwamba wakati Paulo alikuwa anafundisha neno la Mungu na Silas, kuna wale wapinga Kristo, wale ambao hawakutaka kusikia neno la Mungu, wale ambao hawakutaka kubadilika katika yale ambayo walikuwa wanatenda. Bwana asifiwe. Wakaona ya kwamba kwa nini hawa watu wanatoa watu kwetu? In other way, ni watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya dunia, mambo kama ya uchawi, ambapo watu walikuwa wanakuja kwao. Nao hawa watu wa Mungu wamekuja kuwatoa katika mafundisho ambayo sio ya ukweli. Bwana asifiwe. Basi wakaona ya kwamba ni vyema hawa watu wakaweze kufungwa, maana wanawaharibia. Na wakati Paulo na Sila walipofungwa gerezani, walifurahia kufungwa kwao, walifurahia mateso yao, wakaona ya kwamba wamepata mahali pazuri pa kuongea na Mungu, wamepata mahali pazuri pa kuomba. Amen. Wenye kuwafunga waliona ya kwamba wamewaweza, lakini hawa wakafurahia mateso yao, wakahesabu mateso yao kukuwa ya furaha ndani ya Yesu. Amen. Basi Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya kuvumilia na kuomba na kumtambua ya kwamba bila Yesu hawawezi, ni yeye wanatumainia, waliweza kufunguliwa. Amen. Wale ambao walifikiria ya kwamba wamewaweza, waliweza kufanya kazi bure kwa sababu ya kuvumilia. Kwa hivyo wacha tuweze kuvumilia. Maisha ya Kikristo lazima tupitie challenges. We have so many trials. Bwana asifiwe. Lazima tuweze kuvumilia, na tunapovumilia tutashinda, kwa sababu hatuko peke yetu, tuko na Mungu. Amen. Tunapitia hali ngumu, like now tunapitia hali ngumu. Corona ilikuja, watu hawana kazi, wengine wajalipwa, wengine wanapitia hali ngumu, hata kupeleka watoto shuleni wameshindwa. Nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba simama mkamilifu, mtazame huyu Yesu, furahia hiyo hali. Usiwe tu kila wakati unakaa na huzuni ya kwamba mnanijua mimi, shida zangu, unajitangaza. Hapana, simama mkamilifu, furahia mateso yako na Mungu ataweza kukuondolea katika hiyo hali ukikaa mvumilivu. Bwana asifiwe. First Peter 3:17 inasema, for it is better if it is God's will to suffer for doing good than doing evil. Amen. Ni vizuri kuteseka unapofanya na maneno ya Mungu kuliko Kuteseka ukifanya mambo ya shetani ama mambo ambayo haistahili. Amen. Kwa hivyo keep on. Wacha tuendelee kukuwa wavumilivu. Tunajua ya kwamba hatuko peke yetu. Tunajua ya kwamba mateso haya, hali ambazo tunapitia ni za muda tu, lakini Mungu anaenda kutuondoa katika hiyo hali. Amen. Mungu anataka kuona ukomavu wa imani yako. Testing your faith. Imani yako iko wapi? Utajaribiwa kidogo, ukufe moyo, ukose tumaini, uone umefika mwisho, uone ni wewe peke yako. Unaposimama hapa na ushuhuda, utapata ya kwamba heri wewe yako yako sawa, lakini kuna mwingine mwenye ako worse than you. Amen. Tunaposimama hapa, jinsi tumekuja hapa, wengine mtaanza kulia machozi mkifikiria, mkiona mahali watu walitoka na mahali leo hii watu wako. Hata sisi wachungaji, kukuwa mchungaji, jinsi tulianza na mahali tumefika. Bwana asifiwe. But ni vizuri kuteseka kwa ajili ya neno la Mungu. Ni vizuri kutukanwa kwa ajili ya neno la Mungu. Ni vizuri kukataliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu than kukataliwa kwa sababu ya mambo ya dunia. Amen. Amen. Mungu ataweza kusimama nasi, especially our spiritual father overseer. Sometimes ninapoangalia yale anapitia, nasema yeye ni mwanaume. Hali zingine zinakuja ngumu, hali zingine zinakuja kali, lakini yeye anasimama every time, anatutia moyo, anasema yeye alitangaza kifo na shetani. Haogopi shetani, hata yakuwe namna gani, hata usimame na panga, yeye ako tayari. Anatutia wachungaji moyo, tunapata nguvu, tunaona kama yeye ako tayari, sisi wafuasi wake ni wakina nani? Lazima tuwe tayari to support him. Amen. Amen. Kwa hivyo wacha tuteseke kwa ajili ya neno la Mungu, na Mungu hatatuacha, ataweza kusimama nasi. Romans 3:5 inasema ya kwamba we receive glory in our suffering because we know that suffering produces perseverance character, and character produces hope. Amen. Amen. Tunapata utukufu kwa ajili ya mateso yetu, kwa sababu mateso ya kuvumilia inaleta tumaini. Amen. Hauwezi pata tumaini kama hujakuwa mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu kwa hali ile yote ambayo unaona hauwezi, lazima uwe mvumilivu, ndiposa tumaini likakua, ndiposa matunda mazuri ikaweze kutufuata. Bwana asifiwe. Na pia inasema ya kwamba and hope does not put us to shame because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has given us to us. Bwana asifiwe. Ya kwamba tumaini haitatufanya tuanguke katika aibu. Hatutakuwa na aibu hata siku moja, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambayo tulipewa. Amen. Ambayo ako ndani yetu. Hakuna siku tutakuwa na aibu, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, kwa sababu tumekataliwa tukisimama kwa neno la Mungu, kwa sababu tumesimama kwa ukweli, kwa sababu tunakemea, kwa sababu tunafundisha. Amen. Hatutakuwa na aibu kwa sababu ya uzuri wa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea pia tunapata from 2 Peter chapter 1 verse 5 to 9 inasema, inatutia moyo sana. For this very reason make effort to add to your faith goodness, knowledge, self-control, perseverance, godliness, mutual affection And above all, love. Amen. Jaribu kwa imani yako kuongeza wema, jaribu kuongeza maarifa, jaribu kujidhibiti. Unapokuwa na hasira, unapoona utatenda neno baya, unapoona umesukuma na mapito yako mpaka kwa ukuta, control yourself. Bwana asifiwe. Tuwe wavumilivu katika hiyo hali. Bado tunakumbushwa uvumilivu. Tuwe na uungu ndani yetu. Mtu anapokutana na wewe aone Yesu ndani yako. Kabla hujasema wewe ni mtu wa Yesu, waone Yesu ndani yako through your speech, through your deeds. Bwana asifiwe. Kuongea kwako kuonyeshe uungu ndani yako. Matendo yako yaonyeshe wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni Mungu, mtu wa huruma, wewe ni mtu mvumilivu. Sometimes unateswa, unafinywa mpaka kwa ukuta, endelea kukuwa mvumilivu. Bwana asifiwe. Maana uvumilivu huleta mambo mazuri. Zaidi ya yote, tuwe na upendo. Hata kama tuko katika hali gani, tuwe na upendo. Amen. Amen. That's why James 2:4 pia inatuambia ya kwamba we can't really know the depth of our character until we see how we react under pressure. Amen. Hatuwezi, sometimes hauwezi kujijua tabia zetu ama tabia yako mpaka mambo ya kufinyilie ufike ukuta, ndio mtu ajue huyu ni mtu wa aina gani. Because mwingine ataanza kulia, mwingine ataanza kucomplain, mwingine atakasirika, ndio utajulikana huyu ni mtu wa aina gani, na mwingine atabaki mvumilivu. Amen. And it is easy to be kind when everything is going well. Wakati maneno yako sawa, ni rahisi kukuwa sawa. Lakini wakati mtu anakufinyilia, wakati mambo yanakufinyilia, hauwezi kukuwa sawa, hauwezi. Wengine tunashindwa kuvumilia. Amen. Wengine tunashindwa kujicontrol wakati mambo yako vibaya, mambo yako kwa ukuta, yamekufinya kwa ukuta, unashindwa kujizuia. Amen. Kwa hivyo wacha tukuwe wavumilivu katika hali zote ambazo tunapitia. Tunapokuwa wavumilivu, kuna mazuri ambayo yanakuja. Pia wacha tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tumshukuru Mungu kwa